Hey, ndugu zangu na marafiki zangu, kuna kitu kimoja cha msingi sana natamani tukumbushane. Jamani, tunajua tunapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha, lakini kitu kimoja tunachotakiwa tufahamu ni kuwa msongo wa mawazo upo. Depression is real. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya unapokuwa na msongo wa mawazo juu ya kitu chochote, aidha maisha au changamoto ya kifamilia, ya kifedha, ya kiafya, chochote unachokutana nacho, unachotakiwa kufanya, usipoteze muda mwingi kufikiria kile kitu. Pata muda wa kufanya kitu kingine mbali ya hicho ambacho kinakukwaza au kinakutatiza kwa wakati husika. Unapopatwa na mawazo magumu au changamoto ambayo unahisi majibu kwa wakati huo huna, jaribu kufanya kitu tofauti. Tembea umbali mrefu, sikiliza muziki. Ukishindwa kabisa, jaribu kumshirikisha mtu ambaye anaweza kukusikiliza kwa kiwango unachofikiri unahitaji kusikilizwa. Kama unahitaji kusikilizwa kwa nusu saa, saa nzima, tafuta huyo mtu. Lakini pia mwenye mawazo chanya kulingana na tatizo unalokutana nalo. Nafikiri kwa kufanya hivyo unaweza kujisaidia au kusaidika kutoka kwenye changamoto ya msongo wa mawazo au depression. Lakini pia usisahau kumwomba Mungu. Ukiwa na Mungu ndani yako unaweza kukusaidia. Lakini pia uwe na uvumilivu juu ya matokeo ambayo unafikiri yanaweza kukusaidia katika kila unachofanya, katika kila hatua utakayochukua ili kukabiliana na changamoto ya depression. Lakini pia uwe mvumilivu, kwa sababu lazima upime ni kwa kiwango gani ulitumia muda kuingia kwenye hilo tatizo. Kama ulichukua muda mrefu, basi ujue itachukua pia muda kidogo kutoka kwenye hilo tatizo. Lakini pia uwe na nia ya ndani, nia ya dhati ya kutoka kwenye tatizo hilo la msongo wa mawazo. Bila hivyo hautaweza. Asanteni. Najua mna mawazo mengi. Haya kwangu sio kwamba ni bora sana, nimeamua tu tushirikishane. Lakini wako watu wana mawazo mengi na wanafahamu mengi juu ya hili nililozungumza. Asante sana.